Kama mtu ameamua anafikiri kwamba hili jambo likaja akaja kwangu akapata ushauri kwangu, sasa si namsikiliza.
Baba Askofu, hebu tusaidie hili. Wakati Chadema uchaguzi tarehe 21, nataka nifahamu kitu kidogo kutoka kwako. Watu wengi wanasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu yeye alisimama hadharani kwenye media pamoja na wafuasi wake kutangaza sera zake kwamba mimi mkinichagua nitafanya 1, 2, 3, 4, 5, wakati anatangaza ile kutia nia nafikiri. Lakini tumeona kimya kwa Mheshimiwa Mbowe. Hii inaleta tafsiri gani? Hajasema.
Sasa ni ndio faida na hasara za kuwa incumbency, kwamba wewe uko madarakani. Kwa hiyo pengine aliyoyafanya wafuasi wake wanayajua na wapiga kura wanayajua, pengine ndio hataki kusema. Sio, umenielewa sasa? Kwa hiyo ni tekniki ya kampeni. Sasa yeye alikuwepo, anajua alichokifanya, watu wamekiona, ndio maana mnaniuliza miaka yote 20 na
21.
21.
21 Kwa hiyo aliyofanya miaka 21 si wanayajua watu. Kwa pengine ameona haina haja ya kuambia.
Kuna haja ya kujitangaza.
Si anayajua, watu wanayajua. Pengine huyu sasa anayetaka kuingia ndo anasema kwamba mimi nakuja na hili na hili na hili. Ndio sasa Watanzania hawajazoea siasa za upinzani. Siasa za upinzani, yani ukiona kwa mfano kampeni za kutafuta mgombea urais Marekani kabla ya zinakuwa na vijembe na vinakuwa ngumu kweli kweli mpaka anapopatikana yule mwingine. Sasa wale wenzetu wamekomaa, mkishindana kweli kweli alafu ukamshinda mwenzako kidogo, unamfanya wewe mgombea mwenza.
Wanasema Tundu Lissu ni jeuri, hana nidhamu, kiburi, hana toa siri za chama hadharani.
Toa siri za chama.
Leo ukija kumpa chama moja kwa moja ni kwamba unakwenda kukiteketeza chama. Unazungumziaje hili?
Sasa unajua hizo ni slogan za kampeni. Hizo ni kampeni kwa sababu kwenye kampeni kuna mambo mengi. Sasa mimi nisingependa sana kuzungumzia hivyo kwa sababu kwangu mimi hata Mbowe ametoa siri za chama. Yani kama ni hivyo wote wanakosa makubwa sana. Lissu ametoa na Mbowe ametoa. Lakini pengine hizo siri zilizotolewa zina madhara kiasi gani kwa chama chao ni swala lingine, watapima wao wenyewe. Kwa hiyo bahati mbaya sana makundi yanayounda timu hizi wanajisahau kwamba wao ni chama cha Chadema. Wanachafua wagombea wao. Wamesahau kwamba kuna uchaguzi mwaka huu.
Mwaka huu.
Na hao wagombea wawili ninavyoona ndio watakaosimamisha, mmoja atakuwa mgombea wao wa urais. Sasa ukimchafua mgombea wa urais beyond repair, ndio shida hiyo. Kwa sababu huyu Lissu walikuwa naye na wanamnadi, na hata hao pengine wanaomshambulia ukienda katika historia zao huko nyuma waliandika vizuri sana kama malaika. Kwa hiyo hizo ni kampeni za kwao tu. Kama hafai wangemchagua kuwa makamu mwenyekiti in absentia kwa mgombea urais.
Kwa mgombea wa urais pia.
Kwa hiyo ni hilo ni swala lingine. Kwa hiyo hizo ni kampeni za kwao, na timu za kampeni zinatumia mbinu mbalimbali. Kashfa ni mojawapo na maskendo. Lakini tulizoea kwa CCM kuna CCM A na CCM B, hata C. Kwa Chadema sasa ndio imeonekana. Isipokuwa hawezi kuita Chadema A au B, wanaita Chadema Lissu au Chadema Mbowe. Huo ndio uhai demokrasia ndani ya chama. Hawezi kuwa wote mazombi tu mle ndani, wote wanakwenda tu kama mang'ombe, wanafuata msimamo mmoja. Kwa hiyo mle ndani sasa mimi nafikiri na mambo yanavyokwenda baadaye ninavyowaona itatokea timu nyingine, lakini haitakuwa na nguvu sana. Sasa hizi timu kwenye huo mpasuko.
Kwenye huo mpasuko.
Sasa hizi timu hizi sasa zitakapokaa kuona sasa hapa namna gani, ndio niliwahi kusema ndipo Chadema wataingia kwenye siasa kama za Kenya.
Kenya wanagombana alafu baadaye wanakaa pembeni, wanakaa pamoja kwamba hebu aliyempora uchaguzi Raila ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Ni Uhuru Kenyatta. Lakini hali ilivyokuwa shingoni kwa Uhuru Kenyatta na Raila naye akaona kwamba haendi kwenda bila Uhuru Kenyatta, si wakakutana wakaongea pamoja. Kwa I hope ipo siku pamoja na mambo yote hayo hizi timu zitaungana kuikabili CCM. Zitaungana.
Sio kwamba watu wanatumia mwanya huo pengine kwenda kuichapa kwenye uchaguzi mwaka huu.
Watu gani?
Yaani kwa CCM.
Sasa CCM kwanza, mgogoro unaoendelea Chadema kwa kiasi kikubwa sana umepandikizwa na CCM, kwa sababu ile ni vita ya urais ndani ya CCM. Mle ndani ya CCM kuna vita kali sana ya urais, kali mno, haijaisha mpaka sasa, ingawa wengine watakasirika, askofu kwa nini anasema haya, haijaisha mpaka sasa. Si wote ambao wamefurahia Samia awe mgombea pekee, na mle ndani kuna mgogoro, kuna mjadala mzito, wengine wanaenda chini chini huko tafuta mbinu za aina mbalimbali kuzuia Samia asigombee. Sasa zile nguvu zile makundi ndani ya CCM, njia pekee ya kusurvive ni ama kuzoofisha Chadema, kuzoofisha upinzani, au kutafuta alliance na upinzani. Sasa yote makundi yale yanaitegemea Chadema. Sasa inawezekana amegawana makundi mle ndani. Kwa hiyo utakuta ndio maana mambo yanaweza kafanyika, yale makundi yaka ndani ya CCM yakatoa siri kwa Chadema. Oya, mtu wenu tulikuwa naye huko. Na kundi jingine toa simu, oya, mtu wenu tulikuwa huko.
Nilimuona kiongozi fulani wa CCM, nafikiri alikuwa kwenye sherehe, alikuwa anasema kwamba Mbowe akiondoka katika chama hiki Chadema itakufa, na akaenda mbali zaidi akasema mwacheni akae akamilisha 4 za Mheshimiwa Rais.
Sasa hao CCM ni wanawachonganisha tu Chadema. Yaani wanasema adui wakigombana wewe chochea kuni. Kwa hiyo yale maneno ya CCM wanaichochea, yani wanafurahi sana hii songo mbili ya Chadema. Hata anayesema we tangu lini Chadema Chadema wako CCM wako ambao wanamchukia Lissu, wako wanaompenda Lissu. Wako wanamchukia Mbowe, wanampenda Mbowe. Lakini ukiona kiongozi wa CCM anatoka hadharani anamsifia kiongozi mmoja wapo kati ya hawa, kuna mawili. Aidha anachochea ugomvi, yani anachochea ugomvi wajitwange sasa mle wapasuke mle ndani, au basi wame compromise, wamekuwa na kwenda njia moja.